Mtazamaji, leo tunaenda kushuhudia akili za mnyama duma chita mbele ya simba. Simba wanajulikana kwa kuwa makini na akili nyingi, lakini walizidiwa na chita. How cheetah outsmart the lions. Ilikuwaje chita akaonyesha uwezo wake na utashi kuliko simba? How did cheetah become even more intelligent than the lions? Cheetah duma mara nyingi hupatikana katika mapori ya mbuga mbalimbali. Wako wachache wanaopatikana katika maeneo ya zoo. Huyu ni mama chita na watoto. Akitizama mbali anaona kuna kitu kama sio cha kawaida. Kundi la simba linakuja. Simba ndio maadui wakubwa zaidi wa duma, hasa simba dume. Ana ukubwa zaidi ya mara 4 ya ukubwa wa kiumbe duma. Duma yuko na watoto wake. Angekuwa peke yake angekimbia, lakini yuko na watoto, anatakiwa atumie akili. Sasa akili hiyo wacha tukaione. Amewaficha watoto, anajipeleka yeye ili akacheze na akili ya simba ampoteze uelekeo. Watoto wanatizama, mama anaenda mbio mbio, kisha anafika na kuanza kumpigia kelele simba ili simba amfuate, lakini uelekeo anaompeleka ni mwingine tofauti na waliko watoto wake. Ni mbinu ya jinsi ya kumpoteza huyu simba ili aponye watoto wake hawa. Mwisho simba wa kwanza ambaye ndiyo mkubwa zaidi katika lile kundi la simba, yani pride, anakata tamaa. Lakini kuna simba kijana zaidi, huyo anakuja. Huyo yuko makini na amedhamiria. Kama kawaida, unaweza kuona duma anaamua kujitoa ufahamu tena, kumtriki tena huyo ili aponye watoto wake. Akili kubwa hii, angalia anachofanya. Anajijua kabisa kwamba hawezi kumshinda simba, lakini anatambua kwamba yeye ana spidi zaidi ya simba. Kwa mbinu hiyo ameweza kumpoteza uelekeo simba na mwisho wa siku ameponya watoto wake. Hiyo tunaita akili kubwa ambayo kiumbe duma chita ameitumia. Chita wana akili, hata wakifugwa wana uwezo mkubwa sana na utashi mwingi huwa wanaonyesha katika mazingira mbali mbali. Huyu chita anaitwa Gia, alipewa na jina kwa uwezo wake. Hebu like, subscribe, comment na tuambie unasemaje kuhusu madhara ya chita, upendo kwa watoto.